Kwa mara ya kwanza Marioo afunguka mazito yanayoashiria uhusiano wake na Chino Wanaman sio mzuri. Hii ni baada ya kushare Insta story yenye ujumbe unaosomeka hivi: Ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino ni nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kuonesha upendo na kumsapoti. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani alimwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizalaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao na mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunizalaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yupo na sababu za msingi zilizompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo maiki na kamera zote awaeleze nini kibaya nilichomfanyia na waruhusu. Lakini hakuishia hapo, Marioo alishare tena Insta story akisema, hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo nashukuru Mungu tulifanikiwa kuihai hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno tuliyasikia akisema kwamba kitu kinachomutesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefika huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Nini maoni yako, ushauri wako, mtazamo wako kuhusu Marioo na Chino? Tuachie kwenye comment na usisahau kusubscribe na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asanteni.